Kwa kifupi ni kweli kesi imekuja leo, amesomewa shtaka kwa mara ya kwanza na kimsingi amechajiwa na sheria ya madawa na uzuiaji wa usafirishaji wa madawa haramu katika kifungu cha 18 kifungu kidogo A ambayo ni sheria namba 5 ya mwaka 2015. Na kimsingi madawa ambayo yametajwa kutumiwa ni kwa jina la kitaalamu wanasema ni cannabis sativa, ambayo kwa lugha yetu ya Kiswahili au lugha ambayo ni eleweka ni marijuana, au kwa namna nyingine wanasema ni ganja.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Na mshtakiwa amekana mashtaka hayo, hivyo yuko nje kwa dhamana. Tumepata bail kwa masharti mepesi ya dhamana ambayo yamehitaji wafanyakazi wa taasisi zinazofahamika, na hivyo wameweza kutimiza masharti.
AyoTV exclusive. millardayo.com exclusive.
Kwa hivyo yuko nje kwa dhamana na kesi itatajwa tena tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2017. Basi ndio hiyo tu yaliyojiri mahakamani leo. Asante.